Anza Zaburi, yes, 91, Psalms 91. Aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa kati ya uvuli wake Mwenyezi. Yule aketie mahali pasiri pa Mungu. Kuketi mahali pasiri kwa Mungu ni maombi yale, unakaa mahali pasiri. Unaweza shangaa, kwani lazima niende nijifungie mahali? Mm-mm. Maombi ni anywhere you are. You can be walking and you're praying. You can be washing your you can be doing your daily duties and you're praying. Hapo ndo mahali pasiri. Watu wanashangaa, oh, lazima niende mahali nijifungie, lazima niende kwenye mlima. Roho wa Mungu ako ndani yake. Biblia inasema nasi twajua anakaa ndani yetu kupitia Roho aliyetupa. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haimaanishi sasa wewe ambaye unadhani lazima uende sijui kwenye milima, lazima sijui uende sijui wapi, wewe si mwana wa Mungu. Mm-mm. Wewe ni mwana wa Mungu, umehesabiwa haki ndani yako. Sasa anaishi ndani yako. Hapo ndo mahali pasiri, mahali pasiri pa Bwana. You can be walking, lakini kimoyomoyo sasa unaomba, unasema navunja, navaa mamlaka. Maombi yenye mamlaka yanafaa sana mamlaka, alafu uombe kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Biblia inasema Herode alipomuua Yakobo ikampendeza, akamshika Petero, eh? Akamweka kwenye gereza. Alimshika Petero akamweka kwenye gereza. Hakumweza kumuua kwa sababu ilikuwa ni kama holiday ya mikate isiyotiwa chachu, unleavened bread. Na ile siku ilikuwa hiyo huo, katika hiyo siku ilikuwa ni wakati hawezi, you cannot kill, it's a holiday. Ni Mungu ameandaa ile siku akamweka kwenye gereza. Biblia inasema watu walikuwa wanamwombea Petero kwa Mungu wa kweli kwa bidii. Ndio malaika wa Mungu akakuja akamtoa Petero pale. Alikuwa anamwombea kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. So you can be walking and you're praying, you are praying, kimoyomoyo you are praying. Biblia inasema neno la Mungu li hai, neno la Mungu li hai, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili. Alright? Linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho. Linachoma. Neno la Mungu hilo ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, alafu linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho. Ni jepesi hata kujua maksudi ya moyoni na mawazo ya rohoni, maksudi ya moyoni na mawazo ya rohoni. So imagine neno la Mungu hilo ambalo sasa liko ndani yetu, sasa lina uwezo ya kujua makusudi yetu ya rohoni. So you can be walking, sema najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Navunja kila kizuizi kilichopangwa kwenye ulimwengu wa roho, na kiharibu na kipasua pasua na kivunja vunja kwa damu ya Yesu. Unaona? Hivyo ndo unaomba sasa. Aya, yule aketie mahali pasiri pa Bwana amefichwa kwenye uvuli wa mbawa yake. Yaani Mungu amekuficha. Umekaa mahali pasiri, umefichwa. Na by default sisi ni wana wa Mungu. Ndio maana Yesu tulimjua kwa jinsi ya damu na nyama, lakini sasa hatumjui hivyo tena. Tunamjua kama Roho. Ilimpasa yeye kutoka akatuachia Roho, Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu. Na huyo Roho, Biblia inasema anashuhudia pamoja na roho zetu. Unaona, anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu waliye hai. So kama ni madhabahu, wewe uvunja madhabahu ukijua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haufai kutembea kwenye laana, haufai kutembea kwenye sijui mauti na kufata, sijui umaskini na kufata. Hiyo si asili yetu. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka, na sisi ndio wenye nguvu. Yesu ilimpasa Yesu avae mwili sasa, ambaye ni neno la Mungu, avae mwili, avae mwili sasa. Ndio maana Biblia inasema kwa jinsi kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, sisi sasa tumeshiriki damu na nyama, sisi wana, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. So leo hakuna mauti kwenye biashara yako, hakuna mauti kwenye kazi yako, hakuna mauti yote kwenye ndoa yako, hakuna mauti. Kwa sababu gani? Alimshinda yule shetani. Biblia inasema alipigwa mara moja, mwenye haki kwa wasio na haki. Sisi kitambo tulikuwa ni watu ambao hatuna haki, tumetekwa nyara kwenye dhambi. Shetani ametuteka nyara, ametuteka nyara. Sasa Yesu ambaye ni mwenye haki akapigwa mara moja, unaona, kwa ajili ya walio na haki. Kimwili akauliwa, Akauawa kimwili, alafu rohoni akahuishwa. Na sisi pia hivyo hivyo, ndio maana ile kifungu tumesulubiwa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo, na maisha tunayoishi tunaishi kupitia imani. We are living by faith. Hiyo ni Wagalatia 2:20. Tumesulubiwa pamoja na Kristo, tumesulubiwa pamoja, tumekufa pamoja na Kristo. Unanipata? So hivyo ndo tunaomba sasa. Tutarudi kwenye Zaburi. Pole nilikuwa nimepotea kidogo, but I'm back again. Aya. Chapter 2 verse 2 inasema, nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Okay, twende kwa tatu. Maana yeye ataniokoa na mitego na mtego wa mwindaji na katika tauni inayoharibu. Yaani Mungu atakuokoa kwa mitego ya mwindaji. So unaweza tumiaje hii verse? Unasema imeandikwa, Mungu ataniokoa kwa mitego ya mwindaji na tauni inayoniharibu. Tauni ni kama magonjwa, ni kama maradhi, alafu kuna mitego. Kuna watu wanawinda maisha yako, wamekuwekea mitego. Ndio maana kuna kuwaga na ile siku ya uovu, kama ule ambaye amesema ameota mtu fulani amekufa. Right? Ile sasa ndio mitego ya mauti, mitego ya umaskini. Lakini Mungu anakuambia ukiketi mahali pasiri pa Bwana, nitakuokoa na mitego za mwindaji na ile tauni inayoharibu. Unanipata? Wagalatia 2:20. Na ile tauni inayoharibu. Kuna tauni, kuna maradhi imepangwa, lakini Mungu atakuokoa. Aha, tuendelee sasa. Naona sasa tunaanza kuelewana sasa. Tunaanza kuelewana. Kwanza sisi ni wana wa Mungu aliye hai, tuko na mamlaka. Alafu sasa kwenye maombi sasa ndo tunakaa mahali pake pasiri sasa. Na tukikaa mahali pake pasiri atatuokoa na tauni inayoharibu na atatulinda na mitego za uwindaji. Alright? Aha. Kwa manyoya yake atatufunika. Zile mbawa zake sasa atatufunika. Chini ya mbawa zake atatupatia utapata kimbilio, uaminifu wake na ngao na kigao. Kwenye mbawa zake atakufunika. Tuendelee hapo tano sasa. Hatutaogopa hofu, hatutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. So usiku, na maana usiku unakuwa na hofu hiyo pia Mungu anakuambia hautaogopa. Haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwayo tunalia Abba Father. Hiyo roho ambayo tumepokea sisi, ambayo si ya utumwa. Usiogope, kuwa na roho ya ushujaa. Usifadhaike, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Umekwezwa kwenye kifungo, umekwezwa, Mungu amekuinua. Ndio maana unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia iko na uchawi, Mungu amekuleta pale wewe specifically, wewe specifically uvunje kazi za ibilisi. Biblia inasema ulipowadia utimilifu wakati, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Huyo ni Yesu sasa, ambaye alitununua kwa damu yake. Na sisi sasa, usidhani umezaliwa pale by eti ghafla, eti coincidence, it was a coincidence, nilizaliwa kwenye familia ya uchawi. Ni kusudi la Mungu. Kuna kusudi la Mungu hapo ndani. Yaani utukufu wa Mungu lazima uonekane hapo. Ndio maana sasa usilielie sana yale maombi ya oh baba nimeumia, oh baba wamenitesa. Hiyo si asili ya mbinguni. Hiyo si asili ya mbinguni. Asili ya mbinguni ni kuvaa mamlaka sasa. Ni kuvaa mamlaka. Sema imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimedhihirishwa mimi kama Alex nizivunje vunje kazi za ibilisi. Kama kuna madhabahu kwa ukoo za uchawi, kama kuna madhabahu za magonjwa, nazivunja, naziharibu, nazifyeka. Walionipangia hila na wakamata na wafunga, wanaotaka nipoteze kazi na wakamata na wafunga na wapasua vipande vipande na waharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Na kama unaniogopa unanipigia, tunaomba na wewe, alafu unaona jinsi ya kuomba, unashangaa siku tatu tu unaona mabadiliko. Mimi nawaambiaga tu siku tatu, 3 days of praying with authority can bring change in your life. Just 3 days. Kwa kuwa ile maombi yale ni kama yanakuwaga ni kama very addictive. Utaanza kuona wachawi wataanza kukuinukia. Yes, watakuja, maybe watakunyonga nyonga, lakini usiogope. Watakuletea hofu, usiogope. Wale ma spiritual spouse watainuka. Kwa kuwa imagine mtu amekufunga for almost 20 years, amekufunga, lakini sasa nashangaa, kunaendaje? What is not happening? Nimeanza kuvunjwa, nimeanza kupigwa, nimeanza. Vita zetu ni za rohoni. Ingawaji tunaenenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Yaani silaha za vita zetu. Hatupigani kimwili, achana nao.
Ndio maana wachawi kupigia, wachawi wakianza kufuata, achana nao. We kaa mahali pasiri pa Bwana, anza kuwafyeka. Silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua juu ya mawazo ya Mungu. Kuna mawazo ya kiganga, magonjwa, kuna mawazo yameinua juu ya mawazo ya Mungu. Unaziteka nyara fikra zile, unaziteka nyara, unazileta chini ya uongozi wa Kristo. Unazitekaje sasa? Kuteka nyara si kusema oh, nateka nyara. Ni kuteka nyara. Hakuna awezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Ukimfunga mwenye nguvu, utateka nyara silaha zake za magonjwa, utazileta chini ya uongozi wa Kristo, utazipondaponda, utazivunjavunja, utaziharibuharibu. Lazima umfunge wale. Ndio maana Biblia inasema wakuu wao tutawafunga kwa minyororo na wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma. Lazima wafunge wale wachawi, wale wazee wa kitambo waliofanya hila na shetani, wale wana wa ibilisi, wale ambao ndio kiti wa ukoo. Kuna mtu ndio kiti wa ukoo, yule babu alikufa kitambo, lakini ndio kiti. Wachawi wanakusanyika pale, wachawi wanaroga kwa makundi. Usije ukadanganywa mchawi anaroga peke yake. Wanaroga kwenye kundi, wanafanya vikao. Ndio maana wale Wayahudi wapatao watu 40 walisema wamejifunga kwa kiapo kwa muda, hawatakula wala watakunywa mpaka Paulo atakapouliwa. Walifanya kikao wale ili Paulo auliwe. Kuna watu walifanya kikao Danieli auliwe. Kuna watu walifanya kikao Judas na wale Mafarisayo walifanya kikao ili Yesu auliwe. Kikao, kuna vikao vya uharibifu vimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Haman Mwagagi alifanya kikao Waisraeli wauliwe, tena akapiga paka kura. Biblia inasema walipiga puri, wakaweka paka tarehe, siku ya uharibifu, walifanya kikao. Lakini Biblia inasema ametunga, ana uchungu wa uovu, ametunga mimba ya madhara. Hiyo ni Zaburi Psalms, Zaburi 4:14 inasema ana uchungu wa uovu. Adui wako yule mchawi ana uchungu wa uovu, ametunga mimba ya madhara, amezaa udanganyifu, amechimba shimo, amelichimba chini sana, lakini ataanguka katika shimo alilolichimba, na madhara yake yatarudi juu ya kichwa chake, na hasara yote itakuwa juu ya utosi wake. Zaburi 7 mstari wa 14. Tutaendelea, nataka tuende polepole tuchambue Zaburi 91. Sitaki niwapoteze, nataka turudi kwenye Zaburi 91, alafu kawaida yetu tutavunja, tutafyeka. Na najua mko ready, najua mshaelewa vile tunapiga, najua mtaelewa, mshaelewa trajectory yetu, najua mshaelewa. Tulikuwa tumefika wapi vile? Aha, tumefika chapter 7. Zaburi 91 chapter verse 7 inasema ijapo watu elfu wataanguka upande wa kulia na makumi elfu upande wa kushoto, lakini hawatakukaribia. Yaani kuna wachawi elfu, makumi elfu, si moja. Usije ukadhani eti sasa wameanguka au wameanguka 10,000, eti sasa mimi ndio next. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na wewe uko katika uvuli wa mbawa zake. Wataanguka na silaha zao za magonjwa, na si mmoja, ni makumi elfu. Lile kundi litaanguka la waganga, la wachawi, mashetani, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata wakupenda maisha yao hadi kufa. Wataanguka kwa damu ya mwanakondoo. Hapa entry point yetu tulisema nini? Ni katika jina la Yesu Kristo. Entry point yetu ingine nini? Kwa damu ya mwanakondoo. Wataanguka makumi elfu upande wa kulia na maelfu upande wa kushoto, lakini hawatakukaribia wewe mwana wa Mungu, hawatakukaribia. Mwenye haki hata akianguka mara 7 atainuka tena. Ndio maana kuna wakati unahisi kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaumia kweli, unaumia, unasikia kilio, lakini hata katika ile hali ya kilio, Biblia inasema even when you are weak you are strong. Kwenye unyonge wako wewe bado ni mwenye nguvu. Ndio maana unashangaa anaumia, analia, analia, lakini Biblia inasema walimlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na shida zao, akavunja malango ya chuma, akavunja mapigo ya shaba. Yale mapigo ya shaba ndio ile unyonge ulioletewa sasa, ule udhaifu, ile kifo. Ndio maana tunaangusha makumi elfu upande wa kulia na maelfu upande wa kushoto, na hawatanikaribia. Sijui kama mnanielewa. Alafu Biblia inasema ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio na haki. Kwa macho yako sasa. Yaani Mungu atakuweka hai, wale wachawi wewe utawaona ukianguka. Si kuna mtu kazini anataka ukufe, si kuna mtu kazini anataka ushushwe daraja, si kuna mtu anataka ufe, si kuna mtu amekutumia shetani ameingia ndani yako, amegeuka amekuwa mauti. Si kuna mtu anataka kuswipe sasa, anataka kuswipe destiny yako na ni mtu wa ukoo.
Ndio maana Daudi alikuwa anasema, ingekuwa ni adui basi ningevumilia, lakini ni wewe ndugu yangu tuliosujudu na wewe tukaenda nyuani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana pamoja. Hakika kifo na kikupate ghafla, ushuke kuzimu ungali hai. Adui wa mtu ni ule wa nyumbani mwake. Mtu wa kwanza kukuroga ni wa nyumbani mwako. Wachawi wa nyumbani mwako ndio wa kwanza kukuroga. Kwa sababu gani? Mko na ushirikiano wa damu kwa damu. Na usidhani eti mtu alikufa hawezi kuroga. Roho yake bado inaroga. Bado ni mchawi yule, amefungiwa, anatumika kufanya kazi za kichawi, ila anakuroga. Kuna wakati wanatafuta mwili. Mchawi anaweza ingia kwenye mwili wa paka, ama akajigeuza sasa akakuwa paka, akakuwa mjusi. Ndio maana wakati unapokuwa unaomba mambo ya mamlaka, utasikia kitu kimekugusa, ama utaona vipepeo, ama utaona mijusi mijusi, ama utasikia kuna wengine wanasikia paka mapaka wanapiga kelele, ama unaweza sikia watu wanaishi Mombasa, unaweza sikia kama nazi limeongea. Wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Anaweza geuka kwa umbo lolote. Na sisi pia wana wa Mungu, unapokuwa unaomba, pia sisi huwa tunageuka, tunakuwa moto. Tunakuwa moto wa damu ya mwanakondoo. Haya, tumefika wapi? So sisi wenye haki tutafanya nini? Tutawaona wasio na haki wakiumia. Si ametaka ufe, wewe utamuona, wewe utainuliwa, lakini yeye ataanguka. Kwa silaha zake za magonjwa ataanguka. Aha, tunaanza kupata idea sasa. Yaani sisi wana wa Mungu, mabaya hatatupata, tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha makumi elfu upande wa kushoto, lakini hawatanikaribia. Na isitoshe, watakaoanguka tutawaona sisi kwa macho yetu, wataanguka. Aha, tunaendelea sasa. Aha, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kwa makao yake. Tutaendelea chini. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. This is my favorite, my favorite, my favorite verse. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Hayatakupata nani? Wewe uliyekaa mahali pasiri pa Bwana. Hayatakupata nani? Hayatakupata wewe masihi wa Bwana. Kumbuka Mungu anakuona wewe, anakuona kama shujaa. Mungu akikuangalia wewe, anamwona ni kama anamwona mwanawe Yesu Kristo. Tumekombolewa kwa damu Yesu. Ikiwa ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni chochote nami hilo nitawapa. Sasa neno la Mungu sasa ndio liko ndani yetu. Kwa bahati nzuri ama mbaya, wachawi wajue neno la Mungu sasa linakaa ndani yetu. Alafu tumefichwa kwenye uvuli wa mbawa za Kristo. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. What a powerful verse. Yaani ijapokuwa umerogwa sana, bado mabaya hatakupata wewe. Yaani utapita kwenye maji lakini gharika haitakusomba. Utapita kwenye moto lakini moto haitakuchoma. Biblia inasema, na wala sina ghadhabu, nikipatana na miba na michongoma nitaikanyaga na kuiteketeza. Zile miba na michongoma ndo magonjwa. Si asili yako, yani magonjwa si asili yako, unaikanyaga, you crush them, unasonga. Wewe asili yako ni uzao wa Ibrahimu. Ndio maana yule mama alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 18. Alikuwa ni uzao wa Ibrahimu. Pepo lilikuwa limeingia, pepo la udhaifu likamfunga. Yesu anasema haikumpasa mwanamke huyu mwenye uzao wa Ibrahimu afunguliwe, ambaye shetani amemfunga kwa muda wa miaka 18. So unaweza kuwa umefungwa kwenye mauti, unashangaa, unahisi ni kama kifo kinakufuata. Kuna babu, kuna mchawi, kuna vitu zimefanywa kuzimu, sasa ndio ukatumiwa, pepo likaingia ndani yako likakufunga, akakufunga akili, hataki upate pesa. Unapokaribia kupata wanachukua, unapokaribia kuolewa wanavunja ndoa wale. Unakusanya, unakusanya, mifuko yako inatoboka, unavaa, you buy a lot of things, gari lako linachomeka, linapata ajali, unashangaa, oh, ajali imenipata kama nimepata mshahara. Unashangaa ni gari utajenga ama ni mtoto utasomesha, ama mtoto wangu ana magonjwa. Mtoto wako anakuwa mgonjwa kila mara, ikifika wakati wa kulipwa ndo mtoto wako anakuwa na magonjwa. Unashangaa hii ni roho gani? Roho ya hasara imeletwa ndani yako ikaingia. Kuna mbinu mbili, shetani anafanya kazi na mbinu mbili. Anaweza tuma pepo, anaweza tuma joka, anaweza tuma shetani, ama anaweza tuma mtu asiye na mwili akaingia ndani yako. Ndio maana sasa wakati fulani unapokuwa unaombea mtu anashangaa, mimi ni mtu fulani, mimi ni Mwajuma. Anashangaa, pepo hili ni mtu huyo, ana jina na anasikia, anaongea ndani ya mtu, mtu anaongea ndani ya mtu, anaongea ndani ya mtu ule, wanakutumia. So hii ni njia moja, anafanya kazi ndani yako ama anafanya kazi nje.
Ndipo nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu. Hiyo ni Zakaria 1 mstari wa 3. Inasema nikamwona Joshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake wa kulia tayari kushindana na yeye, anafanya kazi nje. Ndio maana kuna wakati watu wanatengeneza voodoo, the voodoos, ile uchawi wa kuroga, the voodoo, wanatengeneza wadoli. Anachukua mdoli anamdungadunga na pin. Akimdunga mdunga wewe unapatwa na magonjwa ya tumbo. Akifunga mguu ama anachukua padlock anafunga anatupa kwenye bahari, ama anachukua irizi. Akichukua irizi ile anasema hii irizi naiita kwa jina la Alex. Hapo hapo Yesu alichukua mkate akageuza akasema huu ni mwili wangu. Wachawi anaweza chukua kitu akasema huu ni mwili wa mtu fulani, huu ni mwili wa mtu fulani, huu ni mwili wa Jackson, akageuza. So chochote ambacho atakufanyia hiki kitu sasa cha nje kitafanyika vile vile kwa mwili wako. Hiyo ni njia ya pili. So unapokuwa unaomba pia unapiga za ndani, unapiga za nje. Ndio maana tutaangusha makumi elfu leo upande wa kulia, tutaangusha makumi elfu upande wa kushoto. Tutawapiga kulia, tutawapiga kushoto. Leo, leo, leo. Ole wa wanawake washonao irizi na kuvaa viremba vya kina kwenye vichwa vyao, wakiwinda roho za watu. Je, watawinda roho za watu wangu ili wahifadhi roho zao? Wachawi hao wanawinda biashara yako. Je, watawinda biashara za watu wa Mungu na wahifadhi zao? Wanawinda ndoa yako. Je, Biblia inasema watawinda ndoa za watu wa Mungu wahifadhi roho zao? Haiwezekani. Haiwezekani. Biblia inasema wamenajisi watu wangu kwa vipande vya mkate na vipande vya shairi. Alright? Wamenajisi watu, uchawi ule wamewanajisi watu, wakiwaua watu wasiostahili kufa. So kuna watu wastahili kufa, lakini umeuliwa. Mwenye haki ushauliwa, biashara yako haiendi, haustahili kuwa na biashara inayoanguka, haustahili kuwa maskini, haustahili kuwa na pesa, wamekufunga wale watu. Alright, wanaua watu wasiostahili kufa na wakihifadhi roho za watu wanaostahili kufa, wanahifadhi roho za watu. Wachawi wanahifadhi roho zao kwa biashara. Anaiba biashara yako, anatumia nyota yako, anaitumia kwenye biashara, anakutumia mauti wewe, lakini yeye anaishi. Biblia inasema wale tumewakamata sasa, tutawafunga sasa, tutawaangusha makumi elfu, kwa kuwa Biblia inasema mabaya hayatutupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Pole, leo niko na moto wa kuhubiri. Twende pole pole, tutapiga. Usidhani eti nahubiri sana. Hatutoki bila kuomba hapa. Siwezi waacha bila kufyeka. Siwezi waacha bila kupiga. Tuned in. Welcome so much. Welcome CCTV, karibu. Aha, nilikuwa nimefika mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitokaribia hemani mwako. Kwa kuwa atakuagizia another beautiful verse, that is Psalm Zaburi 91 verse 11. Kwa maana atakuagizia malaika zake wakulinde. Alright? Wakulinde katika njia zako. Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Biblia inasema tena kwa kifungu kingine, Mungu akiongea na Moses, nitakuagizia malaika yangu afanikishe njia yako. Hapa Biblia inasema nini? Atakuagizia malaika zake sasa wakulinda katika njia zako, njia ya mafanikio, njia ya biashara, njia ya ndoa, njia ya kazi. Atakuagizia malaika zake sasa wakulinde. Yaani wewe ukienda mbele unalindwa, ukienda nyuma unalindwa, ukienda wapi unalindwa. Malaika zake sasa atulindaye halali wala asinzii. Mkuu wa Israeli hataacha mkono, hataacha mguu wako usongeze. Anakulinda uingiapo, anakulinda utokapo. Lakini isitoshe sasa anakuagizia malaika zake wakulinde sasa, wakulinde katika njia zako. Sijui kama mnanielewa. Sisi ni wenye haki wa Bwana. Tunalindwa katika njia zetu. Tunalindwa katika njia zetu. Aha, tunaendelea sasa. Na si moja, ni njia zote. Ukiwa mahali pasiri pa Bwana unalindwa. Ndio maana mimi wanaambiaga watu, sio lazima tungoje ufike nyumbani uombe. Unaomba hata kwa barabara, hata kwenye gari. Sema by the blood of Jesus I take authority katika, ila kimoyomoyo sasa. Ukihisi watu wanakuangalia unaomba kimoyomoyo sasa. Unaomba kimoyomoyo. Ndugu zetu Waislamu huwa wanaomba hadharani. Unampata Muislamu ako kwenye uwanja anaomba, lakini sisi Wakristo tuko na haya, tuko na haya, tuko na haya, tuko na haya, waoga. Na Biblia inatuambia waoga, bali waoga katika kitabu cha Ufunuo, bali waoga, waongo na wachawi na wale wanaoabudu sanamu na hao waongo.
Okay, hatima yao ni kwenye ziwa na kibiriti. Sisi ni waoga. Ukiwa mwoga pia hatima yako itakuwa kwenye ziwa la kibiriti, lakini sisi si waoga, sisi ni majasiri kama simba. Biblia inasema waovu kimbia pasipo kukimbizwa, na wenye haki ni majasiri kama simba. Sisi ni majasiri kama simba. Biblia inasema tumepatiwa kwato za shaba, hoofs made of iron. Tumepatiwa kwato za shaba, tutapiga mataifa mingi. Tumepatiwa pembe, pembe kama za nyati, na ndivyo maisha yetu yalivyo. Alright? Tena tuko na nguvu kama za nyati, tuko na ukali kama wa simba jike. Hayo ni maneno ya Balak akimwambia Balaam, wale watu wale wale watu, njoo unilaanie wale watu, kwa kuwa wana nguvu kuniliko. Laana isiyokuwa na msingi haitokupata wewe, kama shomoro na katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyokuwa na msingi haitokupata wewe. Hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Hakuna, hakuna. Lakini sasa wewe ambaye umebarikiwa na Mungu, wewe mwenye haki wa Mungu, lazima sasa ukae kwenye nafasi yako, kwenye mahali pako pasiri. Sasa useme by the blood of Jesus, yoyote anayeniendea kuzimu na mkamata na mfyeka na mvunja vipande vipande. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, by the name of Jesus, na wapasua na wavunja laana yote ya kichawi, na ipasua na iangamiza. Unashangaa maisha yako yanaanza kubadilika, unashangaa. You'll be shocked by the thing that will start happening in your life. You'll be shocked. Utaona wachawi kwa uso wao, utaona waganga, utaona hata watu waliokufa. Utamwona babu, utamwona nyanya, utashangaa kumbe mchawi ni huyu anti yangu, kumbe mchawi ni huyu. Ndio maana Biblia inasema zile rinda zao, upinde wa rinda zao zitainuliwa kwenye uso wao, uchi wao utaonekana na mataifa, na aibu yao itaonekana na wafalme. Utawashangaa sana, utawashangaa. Aibu yao itaonekana na wafalme. Sisi ndo wafalme sasa, tutaona aibu yao. Alafu kisha jua mtu fulani ni mchawi, unamtaja jina sasa, unamtaja jina. Atakupigia simu atakwambia, oh, yale mapepo, ile vitu unaona kwenye ndoto, no, zinachukua sura za watu wa nyumbani. Mwongo huyo. Yes, zinachukua sura za watu wa nyumbani, lakini utamwona mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni yeye. Ni yeye huyo, ni yeye huyo, ni yeye huyo. Unamwita ewe mtu fulani na kupasua. Akija kwa sura nyingine, ewe uliyekuja kwa sura mtu fulani na kukamata na kufyeka na kuvua umbo kwa damu ya Yesu, na kuvua umbo kwa damu ya mwanakondoo. Akija kama simba, akija kama nyoka, wewe uliyenikujia na umbo la paka, ewe uliyenikujia na umbo la simba, na kukamata na kuvua umbo na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja madhabahu yako, kundi lako nalikamata, nalifyeka, naliangamiza, naliteketeza kwa damu ya Yesu. Utashangaa kesho atakuja, utashangaa kumbe ni mjomba. Amekuwa akikuja kama simba, atakwambia wewe, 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 hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Akinyosha mkono unasema, ukiomba sasa, katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Yule mjomba aliyekuja kwenye ndoa yangu, kwenye ndoto yangu, akaninyoshea mkono kwa uchawi, akanyoshea mkono akaniroga, na mkamata na kata hiyo mkono wake. Utashangaa muda tu, muda tu, chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Mjomba mkono wake utapasuka ama ataangamia. Tuendelee kusoma Zaburi. Sijui kama mnanielewa. Leo niko na kamoto fulani, ndio maana nataka nihubiri sana. Napenda Zaburi 20, Zaburi 91. Tuko pamoja lakini hope siendi mbio. Starboy, I hope we are together. Deborah, Shalamwana, I hope tuko in the same pace. Tumefika wapi? Mikononi mwao sasa kwa wale malaika, atawaagizia malaika zako wakuongoze katika njia zake. Alafu Biblia, alafu Zaburi 12 inasema mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yaani malaika atakubeba vile, atakubeba hivi, atakubeba, yaani usije ukajikwaa. Ndio maana Biblia inasema malaika wa Mungu hufanya matuo kuwalinda wale wanaomcha Mungu. Wanafanya matuo, wanafanya stations, they station themselves kukulinda wewe. Ndio maana Biblia inasema watakuchukua sasa kwenye magonjwa, watakuchukua kwenye ufukara, watakuchukua sasa usije ukajikwaa. Na Biblia inasema hata ukijikwaa sasa watakuchukua sasa. Ndio Mungu amesema maneno ya Mungu ni kama mvua, ikitoka lazima ilete rotuba kwenye nchi. Maneno yake hayatoki bure bure. His blessings are irreversible, his gifts are irrevocable. Akisema Mungu amesema, atakuinua sasa, na wamesema ataagiza malaika zake wakuinue usijikwae.
Lakini sasa wewe kama mwana wa Mungu, na hizi siri nawapatia sasa, ni kuomba kwa mamlaka. Biblia inasema shetani amewataka kuwatia gerezani ili awajaribu kwa muda wa siku 10. Shika sana imani yako hadi kufa. Ukishika imani yako, Mungu anasema, Yesu anakwambia nitakupa fimbo ya ufalme. Kuna watu wanajaribiwa na shetani kwa siku ya kwanza, ya pili anakimbilia kwenye mchawi, anaanguka, hawezi kushika imani yake hadi kufa. Hawezi kushika. Ukisoma Ufunuo, Biblia inasema shika sana ulichonacho, asije mtu akakitwaa. Shika sana, shika sana biashara yako, unaishika kwenye ndoa, unaishika kwenye maombi. Sasa unakaa mahali pasiri pa Bwana. Imeandikwa, Mungu utanibariki niingiapo, utanibariki nitokapo. Imeandikwa, utanipatia hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Imeandikwa, kwa damu ya mwanakondoo utabariki kazi ya mikono yangu. Baba, nimeanza biashara, yoyote anayetaka kuivunja na mkamata na mfyeka. Madhabahu yote iliyotengenezwa ili ya umaskini na ikamata na ivunja vipande vipande. Anayeniendea kwa mganga biashara yangu ianguke, na mkamata na mfyeka na mpasua vipande vipande. Madhabahu yangu najenga madhabahu yangu kwenye mwamba ya damu ya mwanakondoo. Biashara yangu naiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, malaika wa Mungu wataniinua nisijikwae kwa damu ya mwanakondoo. Naweka malaika wa Mungu ainue biashara yangu isianguke kwa damu ya Yesu. Hivyo ndo naomba kwa mamlaka, usiogope. Jeshi napojipanga kupigana na wewe, moyo wako utaogopa, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Haujapokea roho ya utumwa iletaye hofu. Tumepokea roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, ukali kama wa simba jike, nguvu kama za nyati. Ndio sisi sasa wana wa Adamu. Je, hamjui neno la Mungu ni moto lao? Na hiyo neno sasa linaishi ndani yako. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tumetoka mautini, tumeingia uzimani. Hii, tuko uzimani sasa. Alafu Biblia inasema kumbukeni na rehema za Yesu Kristo. Ijapokuwa alikuwa tajiri akaishi maisha ya umaskini, ili kwa kuishi kwake sasa sisi tuwe matajiri. Kumbukeni tena na rehema zake alipowekwa msalabani akavunja laana zote za Torati, ili sisi kwa njia ya imani, by faith, kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Unajua baraka za Ibrahimu? You know the blessings of Abraham. Abraham alikuwa tajiri wa mali, fedha, mifugo na watumishi. Ndio maana Lutu alipochukuliwa mateka, Lutu alipochukuliwa, wale wafalme walienda wakapiga Sodom na Gomora, wakachukua Lutu na mali yake. Abraham akakusanya watu, Biblia inasema walikuwa watu 318, akawakusanya watumishi wake. Wakaenda wakapigana na wale watu, wakamchukua Lutu, wakamchukua Lutu na mali yote, wakamrudisha Lutu na mali yote. Alipochukua sasa, akaenda akapatana na mtu anaitwa mfalme Melkizedeki, in order of Melkizedeki, akaenda akapatana na Melkizedeki, ile mali iliyotekwa nyara, akatoa fungu la 10 kwa kila kitu. You can imagine how powerful you are. Usidhani Abraham baba wa imani is only different na wewe. Mm-mm. Kwanza wewe, wacha niwaambie kitu kimoja sasa. Wale watu wa kitambo, the likes of kina Abraham, the likes of kina Samson, kina Daudi, kina Sauli, walikuwa wanangojea kwanza Roho Mtakatifu awashukie sasa, ndio ile nguvu, ama wapakwe mafuta. Ndio maana Samueli anamwambia utamlilia Samueli mpaka lini? Samueli anaambiwa na Mungu utamlilia Sauli mpaka lini? Enda ukampake mafuta mtumishi wangu Daudi aliyekaa kwenye zamu yake. Walikuwa wanangojea sasa Roho Mtakatifu ashuke ndani yao, ndo waanze sasa, waanze kutabiri, waanze kupata na Samson alikuwa anangojea Roho Mtakatifu ashuke. Akishuka ndani yake sasa anachanachana simba, anakuwa kama makapi. Sasa sisi sasa tumeachiwa huyo Roho Mtakatifu ako ndani yetu, lakini kwa sababu tumepofushwa fikra hatufikirii, because now we've been tied into thinking that into normalizing that problems it's normal to have problems. We've been made blind to, we've been blinded. Tumefungwa. Yule mkuu, yule Mungu wa ulimwengu amepofusha fikra zetu tusipate kuamini. Tumefungwa. Enyi Wagalatia, ni nani aliwaroga msipate kuamini? Tumerogwa, tumefungwa. You think like, wewe unajidharau vile ulivyo. You see yourself as Mercy Achupa, you think, ah, me I'm just Mercy. No, you're not just Mercy. Roho Mtakatifu ako ndani yako. Ako ndani yako. Tumia ile mamlaka sasa. Tumia ile mamlaka, fyeka, vunja, haribu, teketeza. Utaona mamlaka, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Mungu ulituma neno, na sasa hiyo neno sasa, hiyo ulituma neno iko kwenye Old Testament. Alafu tunaambiwa sasa hilo neno liko ndani yetu sasa. So ulitume pia wewe, unangoja nini? Wewe ndio mwana wa Mungu. Shetani ukikaakaa atakupepeta kama ngano. Yesu anamwambia Petero, Shetani ameniomba ruhusa ili wapepete kama ngano. Enda ukawatie wenzako moyo, kupepetwa kupo, utapepetwa kama ngano. Ukizubaa, pepetwa na magonjwa. Ukizubaa, pepetwa na mauti. Ukizubaa, pepetwa na ufukara. Ukilala kidogo tu hivi, usingizi. Ukilala tu hivi, usingizi, usingizi kidogo hivi tu, utashangaa, utashangaa, utashangaa. Utatumika kama specimen. You'll be used as specimen. Mchawi akitaka kuroga, anatumia mwili wako. Akitaka kuwa na spiritual, akitaka kuingia mwili wako akutumike anakuingia tu vile anataka, anatumia mwili wako kukusanya nyota za watu wengine kupitia nini? Kupitia ngono. Unashangaa kwani wewe unapenda wanaume wengi, unapenda wanawake, you think it's fun. Unatumiwa kukusanya nyota za watu. Kuna watu unapata watoto every time, every time ukipata mtoto mimba inaharibika, unaavya mimba. Ndio maana Biblia inasema apata tokea kwenu mtu anayeava mimba ama mtu asio na uwezo wa kuzaa. Anaambia Wanaisraeli, unaavya mimba, mimba inaharibika, uko kwenye time za period zako, unakuwa na uchungu ambayo sio kawaida. Ndo mfuko wako wa uzazi umeenda sasa, umeenda, unatumika kama specimen. Ndio maana kuomba ni muhimu sana. Kuna watu wamefungwa uzazi kwa kuwa baraka yako kwenye uzazi. Kuna mama aliona Yesu anafanya miujiza, vipofu wanaona, viwete wanatembea, akamwambia yamebarikiwa matumbo yaliyokuzaa na matiti yaliyokunyonyesha. Kuna watu baraka zao ziko kwenye matumbo yao, kuna watu baraka zao ziko kwenye akili. Akili ndio baraka yako. Kinywa, kama mimi baraka yangu kwenye mdomo, nikiongea naongea, I spit fire, I spit fire. You spit hope. Kuna watu politicians baraka zao ziko kwenye mdomo. Kuna watu ukishika kitu tu, ukifikiria wazo tu, ukilianza linafanikiwa. Mungu anabariki watu hivyo. Ndio maana Biblia inasema Moses alikuwa na wasiwasi, Mungu akamwambia nimeweka akili ndani ya Bezaleli, Uri mwana wa Uri, nimempa ustadi na msaidizi wake Oholiabu, nimempa ustadi. Imagine uko na nguvu. Yoshua alikuwa amekwenda vitani. Joshua Gibeoni, kuna ukoo unaitwa Gibeoni. Walienda kwa Joshua kuomba usaidizi. Joshua akakusanya majeshi yake akaenda kupigana na wale walikuwa wanafanya vita na Gibeoni. Joshua akaambia jua, ewe jua simama juu ya Gibeoni, na ewe mwezi simama juu ya bonde ya Ayaloni. Anaongea na jua na jua likasimama. Biblia inasema jua lilisimama mpaka wakati walipopiga madui zake na wakateka mateka. Jua lilisimama. Joshua huyo anaongea na jua, ewe jua. Na wewe pia unaweza ongea na magonjwa, enyi magonjwa. Magonjwa zina masikio zinasikia. Ndio maana mapepo, ukiambia pepo toka, linatokaje kama lina masikio? Lina masikio, linasikia, lina miguu, linatembea. Ndio maana Biblia inasema mapepo yakitoka, pepo moja likitoka likienda likizunguka zunguka, linazunguka zunguka, linakuja linaangalia ile nyumba ambayo imetoka sasa. Inakuja kuangalia ile nyumba. Ikiangalia ile nyumba, inaona nyumba iko sawa, anaita wenzake saba, wenzake saba. Majini yanaongea, watu wanawekwa kwenye chupa. Umetekwa. In Swahili tunasema umechukuliwa msukule. You are living but you are not living. You are living but unafanyishwa kazi za kuzimu. Ndio maana unaamka usiku umechoka, unashangaa mimi nimechoka vipi? Umefanyishwa kazi usiku, umelima usiku, umefanyishwa mapenzi usiku. Kwenye ulimwengu wa roho, polygamous is real. Watu wengi wanafanya mapenzi na wewe kwenye ndoto. You have multiple spiritual spouses. Wanatumia nyota yako, wanakuroga, yani wewe mwili wako yani ni afadhali ufe tu yani. Unahisi tu afadhali mimi nife tu yani. Si kwa hizi shida, afadhali nife tu yani. Unalala usiku unachoka. Unalala usiku eti watu wanajidanganya eti shingo yangu inaniuma, nilala au kulala vibaya. Something was happening. Something was happening. Something was happening. Believe me you. Something was happening. You wake up, you are a man, kila siku you have wet dreams. Something is happening. Unaota unalala na watu ambao hujui. Something is happening. Unaamka umechoka mabavu, unasema Biblia inasema watu wangu watalala usingizi mzuri. Usingizi mzuri, watastawi kama mitende ya Lebanoni. So when you're sleeping and you wake up tired, don't normalize it. Si kawaida yako, si kawaida yako. It's not normal for you to wake up tired. It's not normal for you to wake up. For ladies, you wake up, you feel like there's someone who was touching me. You feel like there's someone sleeping next to me. Kuna mtu sasa, umefungwa macho usione, kuna mtu, utashangaa ni babu. Anaiba nyota yako. For many years amekufunga kwenye machupa, amekufungisha ndoa, na mwenye ndoa ndo anaweza kuvunja ndoa.
Mimi si mwenye ndoa, mimi nilikuwa na ndoa. By the way, siku moja nitawaambia ushuhuda wangu. I've seen death with my eyes. Nilikuwa nimefungishwa ndoa, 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 ndoa. I prayed, I prayed mpaka nikamwona mama mzee ananiambia, "Wewe nilikuwa nimetumwa kukuchelewesha." Mama mzee, very old woman, na nilimwona kwa sura yake. So that's why praying is very, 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 very important. Praying is very, very, very important. Hizo ni siri tu, hizo ni siri, siri, hizo ni siri. One day I will tell you my testimony. I had things, amwacha niwaambie kidogo tu, niruhusuni tafadhali before tumalize. We're almost finishing. Pole, tumetumia muda mrefu sana kuhubiri, but anyway it's fine. Bado tunafundishana siri za nini za mbinguni. Me, I had things crawling in my body. The day I started praying, nisema navunja, naharibu. I couldn't pray even 2 minutes. Nilikuwa naangushwa chini, like I could sleep on the floor flat. Vitu zinatembea, naenda kunyolewa, zinatembea hapa mpaka I'm like nazifunga, nasema nazifunga kwa damu ya Yesu ili isitetemeke. Sasa isitetemeke, kinyozi ya dhani niko na style ya kutetemesha kichwa. Ni kitu cha aibu. Aniambie ni style gani? Kwani uko na muscle kwa kichwa? There are things walking kwenye sehemu za siri, vitu zina vibrate kwenye sehemu za siri, spiritual spouse. Trrrr. You're wondering ni nini? I could lock myself in a room, in a small bathroom. Nasikia naitwa. I could see some things kwa kioo. Nafungua maji, nimeweka kidogo, inakuja inaongezeka. Like the pressure increases by itself. I was not alone. Like I've seen death. Nilikuwa nimefungwa. Namuona mtu, mama wa familia, karibu tu namjua, ananirushia nyoka. People I know. The moment I started praying. Anyway, ushuhuda ni siku ingine. Tuendelee na zaburi yetu. It's fine. Lazima mateso haya, mateso ambayo tunapitia, usidhani kwa peke yako. Pia watu wengine wanapitia hayo hayo mateso. Lakini hayo mateso ni kukufanya wewe ukuwe very powerful. The things that you're going through right now are not there to harm you. Mungu hapendi kuwahuzunisha watu wake, na ajapo wahuzunisha warehemu kwa wingi wa huruma zake. These things are there to make you strong, to make you strong. They are there to make you strong. Usishangae, you're not alone. You're not alone. Hata kuna watu hapa tu, kuna watu wako kwa hii life, they have been through many things. Hata wewe ambaye bado hujaona, imagine there are things that are there. Utaona sasa ukianza kuomba, utaanza kuziona. Life is spiritual. Usidanganywe na mtu. You'll be shocked you're surrounded by witches more than you think. Anyway, tuendelee na zaburi yetu. So Mungu atakuagizia malaika zake wa kuinua usijikwae, mikononi mwake, mikononi mwao malaika sasa watakuinua. Okay? Aha. Okay, kwa kuwa wewe tumefika wapi? Mikononi mwao, ehe, utawakanyaga simba, ehe, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu, utamkanyaga simba na nyoka. Biblia inasema hivyo. Hiyo ni Zaburi 91 verse 13, a very powerful verse. Utawakanyaga simba na utakanyaga nyoka, utamkanyaga mwana nyoka na mwana simba utawaseta chini ya miguu yako. Ndio maana Biblia inasema umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Kwa nini utamkanyaga simba? Simba na nguvu utamkanyaga sasa. Alafu nyoka na sumu utamkanyaga sasa, utamseta chini ya miguu yako. Mamlaka umepewa ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Kazi zote za ibilisi utazikanyaga. Lile jua la haki limezuka juu ya maisha yako. Jua la haki limezuka, nawe unarukaruka kama ndama aliyeachiliwa kwenye zizi. Ukiwakanyaga waovu wanakuwa kama mavumbi chini ya miguu yako. Eneo la waovu unawakanyaga wanakuwa kama mavumbi chini ya miguu yako. Right? Ndio maana Yesu, Biblia inasema kitabu cha Petero wa kwanza chapter 3 verse 18, kwa maana Kristo aliteswa mara moja, mwenye haki kwa wasio na haki, akauawa kimwili, roho yake ikauishwa. Na mimi leo naamuru kwa damu ya mwanakondoo, roho za watu ziuishwe, roho za watu ziuishwe, wavunje kazi za ibilisi. Yani ile hasira ya Bwana, ile hasira ya Bwana ihuishwe sasa. Ujue umefungwa, Umefika miaka 35 bado hujaoa, umefika miaka 35 biashara inakufa, umefika miaka 35 unashangaa, nilikuwa na ndoto kubwa, nilikuwa na Biblia inasema mwenye ndoto hafi, mbona mimi ni kama naelekea kufa, mbona mimi umaskini umenifunga? Naamuru roho yako leo ihuishwe, roho yako inunuliwe sasa, ujue leo ile mamlaka iliyo ndani yangu nataka nitendee kazi sasa. Wale wachawi walionifunga nataka niwatendee kazi sasa. Yule spiritual spouse aliyekuja kunifunga, ile roho ya mauti aliyekuja kuteka nyara akili yangu, nataka sasa nimkamate, nimkamate, nimvunjwe. Biblia inasema aonywae mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa haitopatikana. Si umemuonya yule asikii, ameshika uchawi, ametengeneza kiti cha enzi. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, pahali akapo shetani, yaani wewe unalishika sana jina lake, kuna mahali shetani anakaa sasa, na kujua ukaapo ni pahali akaapo shetani, mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, pahali akaapo shetani, mahali Antipas mtumishi wangu aliuliwa, lakini wewe unalishika sana jina langu, unalishika sana jina langu. Unanipata? Kuna mahali sasa, pahali akaapo shetani kwenye maisha yako, pahali akaapo shetani kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anasema nitakipendua sasa, nitakipendua, nitakipendua, nacho hakitaonekana tena. Hicho kiti cha enzi cha shetani hakitaonekana tena mpaka wakati atakapokuja mwenye haki, nami nitampea. Hiyo ni Ezekiel 21 mstari wa 27. Nitakipendua, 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 nacho hakitaonekana tena mpaka wakati atakapokuja mwenye haki, nami nitampea. Sisi si tumeona sisi ndio wenye haki wa Bwana, tumekaa mahali pasiri pa Bwana, tumefichwa kwenye mbawa zake. Sasa Mungu anasema nitakipendua, napajua ukaapo. Yaani wewe Lish, wewe Lisa, napajua wewe Sylvia, Mungu anakuambia napajua ukaapo, pahali akaapo shetani, kwenye kiti cha enzi cha shetani, mahali Antipas mtumishi wangu aliuliwa. Si ameua wengi waaminifu, wale wachawi wameiba nyota za wengi waaminifu, lakini sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe. Sema nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nyota yangu haitoibiwa, vitu zangu hazitoibiwa. Mungu anasema toka sijakuumba kwenye tumbo la mamako nalikutakasa, nikakuweka kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kufanya nini? Vitu vitatu tu: kuvunja, kuharibu na kuteketeza, alafu vitu viwili, kupanda na kujenga. So kuna kuvunja, kuharibu na kuteketeza. Yaani kuna ile utavunja na ikisalia, kama ulivunja na haijavunjika vizuri utaiteketeza. Na kama uliteketeza na haijateketea vizuri basi utaiharibu. Alafu ukiharibu sasa utajenga, alafu ukijenga utapanda. Ndio maana Biblia inasema kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani yako litakatwa, litang'olewa. Shoka, ile shoka liko tayari. The axe is ready, the axe is ready kukata kila pando, kila mti usiokuwa na mzao. Yesu alipokuwa anaenda na wanafunzi wake akahisi njaa, akaona mtini olive, mtini ni, is it olive? Olive, mtini, akaona mtini, in English I don't know, akaona mtini, akataka akasongea ili apate matunda ya mtini, akapata yale matunda. Yesu amenawiri, the plant is very healthy, lakini ina matunda. Yesu akasema na matunda hayatapatikana kwenye huu mti. So they went, the fig tree, they went after 3 days walipokuwa narudi, Petero akaona ule ule mti, akakumbuka maneno ya Mungu, maneno ya Yesu, akakumbuka maneno yake, akamwambia Yesu, ule mti ulioulaani umekauka. So kuna miti iko ndani yako, they look like they are okay. Kuna mapando, ndio maana unaweza kuwa kwenye kazi, you think you're okay, ni mti umepandwa, you think iko okay, lakini hayana matunda. Sasa zile miti sasa ndo tunazifuata, zile miti za magonjwa, ile madhabahu ya ufukara, yale madhabahu ya kifo, ndo tunayakausha kausha kwa damu ya mwanakondoo, zinakuachia, achia, achia. Kuna watu sasa, kuna watu wametunga, wana uchungu wa uovu, wana uchungu wa uovu, wametunga mimba ya madhara. Unanielewa? Wametunga mimba ya madhara. Hiyo ni Zaburi 7 mstari wa 14. Wametunga mimba madhara, anakuinda yule, anakuinda. Ukisoma kitabu cha Ayubu mstari wa 15 chapter 35 inasema hutunga mimba ya madhara kuzaa uovu. Unanipata? Ametunga mimba madhara akuzalishe sasa wewe ugonjwa, akuletee mapando ya magonjwa. Tunawakamata, tutawafyeka, tutawavunja vunja, tutawaharibu, tutawapasua pasua, wataangamia. Amejipanga sana, amejiandaa sana, lakini Biblia inasema lile shimo alilochimba ataingia ndani. Sasa lile shimo alilochimba ataingia ndani, lazima anase. Mchawi amejipanga. Mimi mchawi Hata nikimwona kwenye ndoto nakuwaga na attacks mingi sana, they attack me, they attack, they attack, they attack, they attack. Watu wengine mpaka nawajua, wengine siwajui, kwa sababu huwaga tunaomba pamoja. So nikiomba omba vile, nikiwafundisha kuomba, they attack me, lakini wakikuja ile njia unayokuja nayo, Biblia inasema wanarudi kwa ile njia. Mimi nikiota hata kitu kidogo, hata kama ni mdudu, naipiga, naivunja, naipasua, ni kama vile napiga mchawi. Hata nione mdudu hivi kwenye ndoto nampasua vipande vipande. Unapiga mchawi mpaka naye kwii. Akienda kuzimu, jina lako linatambulika pale kuzimu, jina la mtu fulani ni fire. Wewe si noma, si noma, wewe ni noma. Nataka tuanze kuomba.